Waandishi
Waandishi, waandishi, waandishi,
waandishi
Basi tumefika, tumefika, tumefika,
waandishi.
waandishi.
tumefika, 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 tumefika.
Wewe mbona una rekodi na simu? Hebu shusha maiki kidogo.
Si hadhi yetu kubwa bwana.
Una suti haionekani. Unajua suti kuna suti ya birthday na suti ya marehemu. Hebu mwacheni marehemu naye kasuti kake. Huyu mama ananichanganya. Huyu mama anaitwa katuni.
Nini tena?
Nini tena Godi?
Waandishi, waandishi,
Hivi
Oi.
ugwela, ugwela, ugwela.
ubaya.
Ugwela, ugwela.
Zote hizo godi.
Ubaya ubwela.
Ugwela, nini wanasemaje?
Ubaya bwela.
Umewafanyaje?
Ubwege. Kwa maana sana.
Nataka kwanza nisikie sauti nzuri kutoka kwa Fumau mshairi.
Mmeandaa?
Shekhe.
Uliandaa?
Uliza tena ushairi?
Yao yao.
Limepigwa mpira parapanda, vilio vimesikika.
Naam.
Si walikuja na sanda na sisi tumewazika.
Tumewazika
Goli moja tumewakanda hao Simba madunduka.
madunduka
Limepigwa mpira pasi udambu vikolombwezo.
Kolombwezo
Pasi zimeguswa guswa 4 5 1 2. Pacome Dube kaigusa kwa baba yeye Nzengeli.
Nzengeli
Safanye nini sasa naye akati ya goli. Wamekula goli moja Simba nao washalala. Simba nao washalala. Simba nao washalala. Wamepatwa degedege. Si walisema ubaya ubwela, kumbe ubaya kama wewe mwanangu.
Ubwege
Simba wamechanganyana hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza mnacheza na Yanga bwana, sisi ndo machampioni, tukutane fainali, hakuna wa kutuzuia.
na nani bwana championi
Waue waue, waandishi
Waandishi.
Waandishi we.
Mlikuwa mnasema kila siku hapa mnakuja kuchambua chambua tactically, physically, sijui nini. Mwisho wa siku huyo Kitale mliokuwa mnamzungumzia Kitale bana, acha Kitale bana, yule
Kitale yule.
Tale.
muuni tu umesema, si mlikuwa mnasema hapa kuna Debora sijui
Nani SGR?
Debola.
yule mhudumu, maana wewe naye mhudumu wa mfungua vibia tu yule.
Nani?
Debola.
Yule Debora mfungua bia tu yule. Yaani yule ukienda unamkuta tu Debora.
Cha kwanza alikuwa anazunguka
Shekhe, shekhe,
Debola.
Anazunguka anapiga pasi nyuma
nisikilize nikupe hii sasa.
Nipe.
Katika siku bora leo kwao man of the match ni referee. Wanapaswa kwenda kusali na kumshukuru, na kama ikiwezekana wamuhamishe anapokaa kule Mbagala Mbande sijui.
Godi mnatuchanganya.
ndani ndani,
Shekhe, kama ile VAR waliokuwa wanasema VAR ipo, ingetenda haki leo hapa VAR ingefanya kazi leo, angeondoka na goli 8.
Ipo.
Yaani ile tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya wakulima lazima tungewalima, kwa sababu Ki Stefano magician kaingia kambani, no offside, clear goal. Nendeni mkarudie kwa wachambuzi wenu, sisi tumeangalia live hapa hapa pa Benjamin Mkapa.
wachambuzi wa tactical,
Hatuhitaji hata sijui video assistance referee wala hatuhitaji nini. Sisi tumeona Azizi kaingia kambani chuma. Tumeona Pacome Zouzoua chuma.
Chuma.
Tumeona Aziz Ki penalti kanyimwa.
penati chuma,
Shehe, kama sio risasi kupangwa kwenye mchezo huu, yani angeletwa yule refa halali yule aliyopewa tuzo, maana kuna jiga.
mwanetu Arajiga. Arajiga.
Oya.
Em kwanza.
Refa bora tena.
Godi.
Godi nisikilize kwanza.
Godi.
Hivi mnajua mnatuchanganya?
Nini?
Tumetoka upande wa pili kule, wakina pasi milioni wakina wanalia sana na refa.
Wapi?
Alafu na nyie mnalia na refa.
He!
Kweli wavuruga.
Aya mkunda Mungu, aya mkundi nyama polini.
Waandishi. We, haya ngoja.
Kumbe wanalia sana na refa.
Wanalia na refa wameingia wametumbukiza mpira gani kimiani?
Kipi walichofanya?
Wanasema ile goli ni offside, lakini sasa hawajui alozidi nani.
Letu.
Letu.
Lile la kwetu.
Ndio.
Letu sisi.
Kwa, wanasema offside hapo hawajui alozi.
Boka, kuna wanaosema kazidi Dube, kuna wengine wanasema kazidi Maxi.
Shekhe. Shekhe, shekhe.
Kwa Yanga hii hata Engineer Hersi kazidi.
Shekhe. Shekhe. Kwanza zile kauli zenu za kusema dabi haina mwenyewe futeni.
Tuondoe kabisa.
Haiwezekani dabi kila tukija hapa sisi tunapiga tu 5 8 4 ngapi 1 2, yani kila tukija tunagonga, kila tukija tunagonga.
1 2.
Zile kauli za kusema dabi haina mwenyewe sifuteni. Dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni dabi ina mwenyewe na mwenyewe ni Eleweni kuanzia leo kwenye nchi hiyo dabi si hatuioni, si dabi kwenye bara la Afrika, labda tupambane na Mamelodi na National Ahli.
Yanga. Yanga.
Ndio dabi tunazozisubiria. Hawa kuku, hawa bata mzinga, hawa wa Msimbazi waendelee kuuza sidiria pale na naniliu na vichupichupi pale.
Lakini kule wanaonekana wanatoka na raha, wamefurahi, wanasema kikosi chao
Hawana shughuli.
Wanaduka la sanda hao.
kiko vizuri, kimejengwa ndani ya ulinganizi.
Kama sasa shekhe, Pale ndo wamekamia mechi, sisi tumecheza kwenye tempa ya kawaida. Yaani pale ndo wamekamia yani. Sisi tumefanya mazoezi tu, yani tunagusa, tunaachia, tunagusa. Shekhe, ikifika time ya kwamba mwalimu anahitaji kuanza kuingiza mifumo, yule Fadu, si Padu, nani anaitwa?
Fadlu Davids.
Nini?
Godi, nikukumbusha kitu. Game inaendelea kipindi cha kwanza pale. Unaambiwa ndo wamepiga piga pasi 4 5. Kaja wangu eti
Shangilieni, wanashangilieni.
Na ndio wananyueni.
nikaambia wewe Gamondi hajakuna kipara unajua ona nyanyua maji.
Ala la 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 la.
Football ya kweli iko hivi. Na hii wapelekeni hao wachambuzi ambao hawajui boli. Huyu mwalimu bado hajaingiza falsafa wao wa madunduka wewe. Falsafa ambayo sisi tunasema hapa tunacheza na timu yenye falsafa. Leo wamekamia mechi, wamekuja kwamba ndo wamesajiliwa ndo wapya, kila mtu anahitaji kibarua. Ndo hapo yani wamebebeshana mwenye, yani kama mtu anabeba kilo 100, anabeba hata kilo 300. Lakini tutafika kwenye tempa ya kawaida kabisa. Si tunajua kabisa yani tutafika kwamba level sio kila mechi unahitaji ubebe kilo 500 wakati wewe uwezo wako kubeba kilo 200. Itafika tunataka tuone kilo 200 zako na mwalimu tuone mifumo yake. Hiyo ni raundi ya kwenye ligi.
Hapo ndo atakapoingia kwenye
Ye. Hapo ndo atakapoingia kwenye mfumo. Tabulele.
Singida mara umeenda
Tabulele. Subirieni mtaziona hizo. Haziko mbali.
Singida mara umeenda Mbeya mara Mwanza mara huku Kigoma.
Yani bado. Unaona hizi treni za umeme hizi? Hizi treni si kutoka hapa Dar es Salaam unaenda Dodoma, wataziona chungu hizo.
Nani huyo ni Joshua Mutale.
Mutale yupi Kitale?
Hizi shehe, muda wa kuanza kubalance kuona vipaji, talent, si kuona uwezo wa mwalimu utafika.
Ndio treni ya umeme? Mutale.
Leo wamejikaza, wamebeba viroba na refarika wasaidia, waseme alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hiki tulichowapa leo wataondoka nacho, watakikumbuka miaka 100.
Kwa hicho kinachowafanya wanafurahia kwamba timu yao inajengeka na iko sawa sawa?
Shekhe, hakuna, wasijidanganye. Hilo nakwambia mimi. Na kama watashindwa kuambiwa na wachambuzi wao wanaowadanganya, waendelee kudanganyana kwa sababu si wanapenyezewa. Wakishapenyezewa wanaenda kuwapamba. Lakini ukweli wa mpira pale bado falsafa hakuna. Falsafa ya Gamondi sile pale, gusa tia gusa unase.
Sasa
Wewe uone migoli ile? Ile goli. Pasi zimepigwa pasi 8994 mpaka linaingia goli. Pasi 8994.
Mpaka inapatikana goli.
Nani kagusa?
Ile moja ile moja ile Dube ile akaenda kushangilia ile yangu.
Uliza nani kagusa? Shehe, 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 shehe.
Dube kajifanya kazoea sana.
Shehe, shehe, tulia, usio na wasiwasi bado. Linapikwa jambo bado. Ndio maana nakwambia bado.
Yaani Dube alifanya kama kazoea kana ale goli lile.
Shehe, tulia. Hata hawa leo wasiende kulala, warudie kuangalia Yanga tena, kwa sababu wao wametusoma sana. Sisi hatujapata muda wa kuwasoma.
Saa 5 waangalie marudio.
Shehe, wao wametusoma sana, wanaijua Yanga. Wao wamejificha ficha, sisi tulikuwa tucheze hatuwajui.
Kaka.
Shehe, wacheze tuwaone na tuwajue, tutambuane.
Mjuane.
Hivi unanielewa ninavyokuambia hivyo?
Nazungumza vizuri kabisa.
Shehe, wewe ukipigana na mtu unayemjua afu yeye hakujui, yeye anapata tabu sana. Umenielewa vizuri? Leo hapa wamekuja wamecheza kwa sirisiri huko.
Ficha vipindi vitatu mechi moja.
Wamejificha ficha. Sasa mambo ya hadharani yanakuja. Yale mambo ya Gamondi yanakuja kwenye mechi yako, anakutizama hii.
Hebu tuongee jambo hili la mwisho. Kati ya wao na nyie, nani vijana nani wazee?
Waulize wao.
Jibu washapata.
Waulize wao.
Waulize wao.
Walikuja kuwapimeni umri wao.
Waulize wao. Kwani sisi eti kwani
Nani mzee? Wewe umemwona yule Kitale hapo? Kitale umemwangalia hapo?
Paka kuna mmoja akapimwa umri na nanili huko.
Na nani?
Kuna mmoja akapimwa umri na Mzinze mpaka kwenye boksi.
Aya.
Muulizeni umri wake yule. Amekutana na Mzize mpaka kwenye boksi.
Alafu kitu kimoja niombe.
Kudadadeki.
Ifike kipindi Kapombe na Shabara wajue kwenye dabi kama hizo waombe tupumzisheni.
Haya, mlisema amesajili fullback wa kushoto.
Yuko wapi?
Yule ambaye alikuwa anakaa benchi kwa Noma.
Valentin Nouma. Anaitwa.